Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawanijui kwa majina, naitwa Itembia Boniface, ama ukiniona kwa barabara uniita Brother Boni, itakuwa ya baraka. Amen. So tuna somo yetu ambayo inasema salvation ama wokovu. Kwa wale wa Faransa inasema salut. Nitakuwa na somo ambayo tunaita subtopic. Kuna kuanga somo kuu na somo ndogo. Nitakuwa na somo ndogo. Somo kuu ni wokovu. Hebu watusomee, tusome kitabu chetu cha msingi ili kwamba watu tuelewe zaidi. Yohana 3.
Alors,
Yohana 3.
nous devons nous mettre debout pour la lecture de la parole de Dieu.
Sorry kwanza mtumishi wa Mungu. Anza 13, 14, anza 14, 15. 16 tutaisema sisi wote hapo, kwa maana tunaijua kwa kichwa.
Jean chapitre 3, verset 14, Biblia inasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
3:14 nasema haja. Kama vile Musa aliinua yule nyoka ya jangwani, oh my God, vivyo hivyo mwana wa Adamu
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
hana budi kuinuliwa,
ili kila mtu
ili kila mtu
aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
ila kila mtu aaminie mwana wa Adamu akiinuliwa awe na uzima wa milele. 16 nasema, tuseme sote 16.
Kwa maana jinsi
Funga mic, funga, tunasikia huko. Kwa maana ulimwengu. Jipigie makofi tafadhali, jipigie makofi. Unajua somo hili twapendelea kila mwana wa Ebeneza aijue moyoni, hata ukilala unajua, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hebu ambia jirani yako uzima wa milele. Kwa Kifulero anasema uzima wa milele aje? Hiyo sitajua, sinairudilia. Sawa, asante mzee wangu. Lugha ni hatari. Amen. Tusome tena Warumi 10:9. Wacha tujaribu kama itakuja kwa kichwa. Warumi 10:9 nasema hivi.
Warumi 10:9 inasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Yes. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako, oh my God, ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda kwa somo ndogo, nataka nikueleze kuhusu wokovu. Najua mchungaji anatufundisha Wednesday. Tulikuwa na mgeni hapa, Reverend Aniseti amefundisha, hata nigusie kidogo. Amen. Wakati nyoka imeuma wana wa Israeli jangwani, Mungu akaambia Musa ainue nyoka ya shaba, hawa wana wa Israeli wakitizama, majeraha yao itaisha na kufa hawatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yohana hapa anatuambia vile vile mwana wa Adamu ambaye ni Yesu, ambaye alikuwa mwanadamu kama sisi, atainuliwa na kila atamwamini mwana wa Adamu atakuwa na uzima wa milele. Ndugu zangu, hakuna mahali pengine tunapata uzima, hakuna mahali pengine tunapona, hakuna mahali pengine tu wazima. Tunapata uzima ndani ya Yesu, tunaokolewa ndani ya Yesu, tuko sawa ndani ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. USA na kujiamini. Kuna mahali ambapo Etazini imeshindwa vita, Vietnam, Somali walishindwa vita. Kuna mahali ambapo Russia imeshindwa vita, Russia imeshindwa vita Afghanistan, Russia imeshindwa vita Ukraine. Kwa maana mambo ya mwanadamu, kuna wakati unafaulu na kuna wakati usifaulu, lakini mambo ya Mungu ni kufaulu milele. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu ni ya kufaulu milele. Ukipata ni kizazi kizazi kinafaulu katika hiyo matendo yako. Ambia jirani yako, je, wataka kufaulu milele? Tu veux réussir éternellement? Do you want to succeed forever? Unataka kufaulu milele? Biblia inasema ya kwamba, hata nishuke kwanza hapa kidogo. Napenda kushuka hapa. Iko saa leo sipendi kushuka hapa. Sijui kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wasiomcha Bwana miaka yao ya kuishi duniani ni mafupi. Wana ambao wanamwogopa Bwana wataishi milele. So nakuja kupatia ujumbe ambaye mtu ambaye anaweza kusaidia, ingawaje utakuwa na 70 years, bado utakuwa na afya njema, utatembea ukijiamini katika jina la Yesu. Niko na anti wangu iko Burundi, iko na 8 years, lakini anatembeanga Bisupa, mimi naangalia anasema huyu mama ni nini? Amen. Lakini tate yangu huko nyumbani Kongo amefariki kama na 70 ngapi, aishakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha uje kwa Yesu kwa sababu uko na assurance ya kuishi miaka nyingi. Angalia walio umri wako hawako. Imagine ungali kijana unafariki. Mimi nasemaka vijana tusikuwe nafariki, wazee wafariki bwana. Mzee wa 100 angali, ati wewe wa 24 unafariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siri ni moja, ni kuamini Yesu. Ukifariki ni Yesu anakubeba, hautafariki na wanadamu. Wanadamu watashindwa katika jina la Yesu. Familia ipange mipango, Kakuma ipange mipango. Ukiwa ndani ya Yesu atakuhifadhi, atakuhifadhi, atake zote zitakupita, atake zote zitakupita. Utakuwa na bonganga na zambe. Bonganga na zambe ni ufumo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shida yetu tunaimbaka na tujui maana yao. Ushajaribu? Sisi tukikwambia mambo haya tunayamini. Amen. Unajua lazima uhubiri vitu ushapitia, inakuwa ya baraka sana. Acha tuende kwa wokovu. Biblia inasema ukiamini huyo mwana wa Adamu. Kwa nini Yesu anamuita mwana wa Adamu? Wanamuita mwana wa Adamu kwa sababu amevaa mwili. Kumbuka Yesu alikuwa hapa duniani, kavaa mwili kama mimi na wewe. Amehisi njaa, amehisi uchovu. Na ndio maana Mungu akatarajia yeye mwenyewe aje kwa mfano wa mwanadamu ili tumpokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wokovu ni njia pekee inatusogeza mbele za Mungu. Amen. Pasipo wokovu ni bure. Usijivune kusema kwa lugha. Usijivune kutabiri. Usijivune kuhubiri. Usijivune chochote, bali jivune majina yako yameandika wapi kwenye kitabu cha Yesu. Asije akakwambia ile siku ya hukumu sikujui. Kristo ndio mimi sasa, kama ni mimi naambia Kristo, na kisi nilikuwa nahubiri na sauti kubwa, na kisi tulichapa injili Kristo tangu jana wangu nilikuwa kutumikia, atasema sikujui, ulijipepa wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni njia pekee ambayo inaingiza watu mbinguni. Hatuingii mbinguni kwa sababu tuko smart.
Hatuingii mbinguni kwa sababu sisi twaja kila siku kanisani, bali tunaingia mbinguni kwa sababu tunashika wokovu ipasavyo. Kanisa la Bwana tushike wokovu. Kanisa la Bwana tukimbilie wokovu. Kanisa la Bwana tuimarishe wokovu. Kanisa la Bwana tukeshe ndani ya wokovu, kwa maana wokovu ikikuwa tutabarikiwa. Biblia inasema ya kwamba tafuta kwanza ufalme wa mbingu na haki zake, na mengine utazidishiwa. Mbele za Mungu kwenda Ulaya ni nini? Mbele za Mungu kununua gari ni nini? Mbele za Mungu kuwa na kazi ni nini? Yanasema tafuta kwanza ufalme wa mbingu na haki zake. Others will be added unto you. Mengine utazidishiwa. Ambia mwenzako mengine utazidishiwa. Biblia inasema katika Warumi 10:9, ukimkiri Kristo kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na ukiamini moyoni mwako ya kwamba amefufuliwa katika wafu, utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kukiri ni kunena katika kinywa chako ya kwamba Yesu anakumiliki. Tafsiri ya Bwana ni mtu ambaye anakumiliki, mtu ambaye ana control maisha yako. So Bible inasema ukinena kwa kinywa chako ya kwamba Kristo ana control maisha yangu, naishi kulingana na Kristo, na ukiamini moyoni mwako. Moyoni ni mahali unahifadhi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Chuki, kuua watu, roho mbaya, umbea, kutokusikia, vyote vinaikala moyoni. Sasa Biblia inasema ukiamini moyoni mwako, hapo kuna machafuko, hapo kuna uchawi, hapo kuna mabaya. Ukiamini ya kwamba amefufuliwa, umeokoka. Kwa maana mchawi hawezi amini, kwa maana mwizi hawezi amini, kwa maana msharati hawezi amini, kwa maana mbea hawezi amini, kwa maana mkora hawezi amini, kwa maana yako na matendo ya giza. Tukisoma Warumi 9:19 tunaona imani. Wokovu kwa kifupi kulingana na Biblia ni imani ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ina maana nyingi, lakini nakubaki Biblia. Faith alone in Christ alone. Imani pekee ndani ya Kristo pekee ndio wokovu. Salvation, faith alone in Christ alone. Imani pekee ndani ya Yesu pekee. Ukienda kwa Hindu wako na imani yao. Kitu gani kitakufanya uko tofauti na wao? Kuna watu wanaamini katika magic. Magic ni kusoma vitabu, unakuwa na akili ya ziada. Niliwahi soma na jamaa moja Uvira, kwa hali mahali inaitwa Institut Mwanga d'Uvira. Mimi wakati nilikuwa nasoma nilikuwa pata ma 70 tu, lakini huyu jamaa wakati nisoma naye 84% mpaka nikaenda gonjwa ile siku. Kumbe jamaa alikuwa anatumia magic. Akasema acha niachane naye bwana. Yeye hata asomi. Kaambia dogo, ukitaka unifuatilie kuja kwa magic. Kuna watu wanatumia magic. Magic. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wale wako na imani yao jinsi wanaamini, kuna jinsi wanafanya. Na sisi ambao ni Wakristo tunaamini Kristo. Na tukiamini Kristo, hiyo ndio wokovu inaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi hapo, Kristo pekee. Sasa swali nakuachia, angalia maisha yako. Je, unaamini Kristo? Tunaenda somo yetu ndogo, Mungu anisaidie nimalize mapema. Inasema mti wa uzima, the tree of life. L'arbre de la vie. Mti wa uzima. Sema tu mti wa uzima. Genèse 2:9, Proverbe 8:35. Mwanzo 2:9.
Genèse chapitre 2, verset 9.
Genesis 2:9.
Et Bible
The Bible says,
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti
Bwana Mungu akachipusha katika kila ardhi
unaotamanika kwa Kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Amen.
10.
Achia hapo, uende Methali 8:33.
Mithali 8:30 na ngapi?
35.
35. Biblia inasema hivi:
Yes.
maana yeye anionaye mimi aona uzima.
Achia hapo. Maana yeye anionaye mimi aona uzima. Yes. Baadaye utasoma katu, baadaye utasoma Mwanzo 3:22. Unaweza tukaa. So Biblia inasema hivi. Baada ya Mungu kutengeneza mwanadamu, akamtia mwanadamu katika bustani. Bwana Yesu asifiwe. Sote tumetengenezwa na Bwana. Hauna haja ya kujivuna maumbile ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Dunia sasa inabadilika because of technology. Watu huanza kujibadilisha maumbile ambayo Mungu aliwaumba. Wamoja ni wazungu, wataka wakuwe weusi, na wengine ni weusi, wataka wakuwe wazungu, na wengine ni wa Bamisi, wataka wakuwe wanono. Sasa sijui wale wanono wanataka wakuwe aje, na wanono pia wanataka wakuwe wakonde. Bwana Yesu asifiwe. Be proud. Furahia jinsi Mungu alikuumba, ukiwa mfupi kwa utukufu wa Mungu, ukiwa mrefu kwa utukufu wa Mungu, ukiwa mweusi, wanataka weusi wa black beauty, ukiwa mweusi kwa utukufu wa Mungu, ukiwa mwekunda skin light, furahi kwa maana Mungu anajua sababu ni gani. Mzungu akija hapa Kakuma, unamuoneanga huruma. Pastor Chris alikuanga paka ubiri, tukamtilia fani mbili. Kufika Cairo, damu ikamtoka mapua. Na sisi weusi tukienda huko kwao, baridi ni mbaya huko. Akina Pastor Jeremiah wanalia. Naambia kwani huvai sweta au zoe? Kwani Mungu anaumba, aliumba watu na anajua kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kujibadilisha. Furahia jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Furahia jinsi ulivyo. Mungu ndiye anajua, ndugu zangu. Achana na hao watu wa dunia wajibadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema ya kwamba Mungu akatia mwanadamu kwenye bustani. Amen. Wengine watafiti wanasema Eden inafananishwa kama dunia. Bwana Yesu asifiwe. Katika bustani, Bible inasema kulikuwa miti mingi, na hizi miti Mungu ndio alikuwa analeta maji, na hii maji ilikuwa naingia kwenye miti, miti inatoa matunda na wanadamu wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho Mungu ndiye alikuwa analisha mwanadamu. Mwanadamu angeteseka kama leo. Bible anasema kwenye katikati ya bustani kulikuwa mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na kulikuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ilikuwa siku mwanadamu ataila ile tunda atajua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Adamu hajaanguka, hakujua makosa yoyote ambayo alikuwa anafanya. Wakati alianguka, akaanza kutambua jambo hili nafanya ni kosa, hiki nafanya ni kosa. Ndugu yangu, tusomee 3:22 haraka haraka. 3:22 nasemaje?
3 Mwanzo 3:22 Biblia inasema, Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema, basi
basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu
huyu mtu ambaye mimi nimemtengeneza
kwa kujua mema na mabaya,
amekuwa kama sisi kwa sababu ameshajua mema na mabaya.
Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Oh my God.
Amen.
Bwana akasema huyu mwanadamu aishajua mema na mabaya, asije akagusa katika hiyo mti wa uzima akaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akafukuza mwanadamu ndani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Shetani ni mwongo. Shetani anadanganya. Shetani ana lolote la kufanya juu ya maisha ya mtu. Na shetani ana lolote la kuumba juu ya maisha ya mtu. Shetani huwa anatenda kulingana na mawazo yetu. Ukiwaza mabaya, shetani anaenda nyuma ya mawazo yako mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, siko mwalimu lakini nataka nikuoneshe kitu kimoja. Mungu aliwaambia kina Adamu, musile tunda ya katikati ya ujuzi wa mema na mabaya. Shetani alikuwa anajua hilo neno, akataka kuchanganya Eva. Akamwambia Eva, je, ni kweli Mungu amesema musile tunda yoyote? Oh my God. Mara nyingi shetani anakuja kutudanganya ili kwamba tuanguke katika mtego wake, ili kwamba tuende kulingana na yeye. Unapata papa iko na watoto, iko vizuri na mke wake. Shetani anakiasa mwambia, je, uko naona watoto wa 2000 masiku gisi wako? Na unaangalia, akwambia ona simu mke wako iko. Kale katilio alikuwa jipaka jipaki tena. Ile ile siku unaona mtoto 2000 anakupitia, anasema unaona sasa vitu, njoo vitu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na baba naenda na hata familia yake ashindwe na ileke pepo hizi zitoke. Mama uko na bwana wako anateseka, bwana wako anafanya kazi anachoka sana, mavumbi mingi juu ya familia, unakuwa unamuona kama tuko tu vijana kazi yao tu ni kuvaa. Kijana anavaa kiatu sio 5,000 na hana kazi. Mama sasa anakuwa anaona hivyo. Ukiwa ndani ya wokovu, wokovu hawezi kuruhusu ufanye mambo kama na hayo. Utabaki kwa ndoa yako milele. Kwa maana wakati ukiunga ndoa ni maisha milele mpaka kifo. Mungu hatarajii divorce. Divorce ilikuja kupitia Musa kwa sababu ya vichwa ngumu ya wana wa Israeli. Divorce ni ya dunia hii. Ndio maana vijana kaeni kwanza muangalie vizuri. Amen. Usiangalie urembo wa kanisa. Usiangalie mtu anaimba. Chukua muda. Amen. Kwa maana kuna wengine wanaingia wanalilia ndani ya box. Wetu mama papa anakuambia ufanye A, wao ufanye A. Vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Wa mama tuheshimu wanani? Ule mwenye asemi na mshakia, nishakuona, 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 nishakuona. Tutawaona leo. Baba Baba baitiki, baba niko na baona. Baba tupende wa mama. Tupende wa nani? Vijana msichokoze nini? Vijana msichokoze nini? Abaitiki, we wacha. Mutalia. Kuna kijana mwingine akasema acha basi niende tulia kwa huyu mtu. Kumbe akakutana huyo dada ni Engambe Edo. Mezali 7 inasema huyu dada ana maneno mazuri ya kuvutia. Wewe nenda sasa utulie.
Kumbe ndio umepatikana. Unaenda na unaoa huyo mtu hivyo, unakuwa na yeye. Utalilia wapi? Afu cha ajabu uko kwa faili yake mnataenda Amerika, utalilia wapi? Utalia, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bado ngali na muda mzuri wa kuangalia. Baki ndani ya wokovu. Kijana ambaye aliokoka, shwa ya kwanza, the first choice, your partner lazima awe Mkristo. Atuwe ni kijana Mkristo uenda kwa Muislamu, nani alikwambia ati nitakubadilisha? Wewe ni mwinjilisti. Wewe sasa baadaye ndio wanakuanga sasa, nitambadilisha kaka Boni, nitambadilisha. Tunakuanga utambadilisha, mtu ameshindikana miaka 10. Hey, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona huyu mwanadamu ameshakuwa na ujuzi wa mema na mabaya, ikabidi Mungu amtoe katika bustani, kwa maana ndani ya bustani kulikuwa mti wa uzima, na mwanadamu angegusa mti wa uzima angeishi milele. Huyu mti wa uzima ndio huyu ambaye Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akatoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe. Yesu ni mti wa uzima. Sema jina lako, Yesu ni mti wa uzima. Yesu ni mti wa uzima. Ukimuona utakuwa na uzima. Tunaenda kumalizia. Sawa, nataka ni explain mambo matatu. Soma Yohana 1:4-5, tunamalizia hapo. Mti wa uzima ni Yesu. Ndani yake kuna uzima wa milele. John 1:5-4-5. Inasemaje?
Yohana sura 1 mstari wa 4 hadi wa 5 inasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Inasema
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Ndani ya Yesu mulikuwa uzima.
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Nayo uzima ulifanyika kuwa nuru ya watu.
Nayo nuru yaangaa gizani,
Nayo hiyo nuru yakang'aa gizani,
wala giza halikuiweza. Amen.
Wala giza haikuweza nuru. Amen. Kuna mambo matatu nataka niongee hapa. Biblia inasema ya kwamba hiyo neno ikakuwa uzima, kwa maana dunia kila mmoja alikuwa anaishi machafuko, kwa maana dunia kila mmoja alikuwa anaishi chuki, kwa maana dunia kila mmoja alikuwa anaishi utumwa wa Ibilisi. Kitu cha kwanza, hiyo neno ikafanyika kuwa uzima, neno ikaachiliana, kwa maana watu walikuwa wanaanza kutiliana sumu, kwa maana watu walikuwa wanaanza kutoka kuendelea kwa watu. Yesu akaachilia uzima. Hii uzima ipatie tena watu identity. Bwana anakwenda kuachilia uzima mahali hapa. Hii uzima ikabadilishe mioyo za watu. Hii uzima ikaachilie watu nuru. Yale ambayo ilikuwa baya, yale ambayo ilikuwa yaendelei, Bwana anaachilia uzima. Uzima ndani ya kanisa lake, uzima ndani ya watoto wake, uzima ndani ya madhabahu. Kanisa ambako na uzima. Watu tusidanganyane wa ndugu. Tusidanganyane. Ni Yesu anasema unaweza hubiri, unaweza tabiri, lakini mwisho nakwambia ni nani sikujui. Tunajuana kwa Kristo kwa matendo. Kama mko watu wawili mnasema naka hapa watu wengine, uzima upo ndani yenu na mjamini Yesu, mkubali kurudia kwa Yesu. Tuko watu wa kanisa moja, alafu wewe unaunda kakundi kuongelea yule mtu mwingine.
Tunachanganya tu jameni. Amen. Huko tu kuona mabaya wengine. Kwa nini msikuja ambie huyo mtu, bwana, venye unafanya ni vibaya? Wana wa Mungu wao wanaongea wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema ya kwamba huu uzima ukaleta nuru kwa watu. Nuru ina maana nyingi sana kwa tafsiri ya Kigiriki. Nuru inamaanisha Mungu. Nuru inamaanisha mafanikio. Nuru inamaanisha haki. Mimi nimechukua hiyo haki. Hii uzima ikiingia ndani yetu italeta haki. Tutakuwa watu wa kutenda haki. Tutatembea kulingana na haki. Matendo ya kale yataisha, kwa maana tutakuwa tumepokea uzima, na hii uzima imetupatia nuru. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tumehesabiwa haki katika hali ya kumwamini Kristo. Huwezi hesabiwa haki ikiwa ya kwamba hujaamini Kristo. Kama uko hapa na hujaamini Kristo, hakika nakwambia hii nuru ya ulimwengu la hasha haiko kwako. Hii nuru iko kwa wale ambao wameamini Yesu, kwa wale ambao wanamfuata Yesu, kwa wale ambao wanatembea kulingana na Yesu. Hapo ndipo kuko hii nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ananiandikia message hapa siku kuni ni perturbe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini abarikiwe mtu ananiandikia message hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaanguka mtu anatoka kwa madhabahu unaandikia na message. Lakini ubarikiwe sana, Mungu akubariki. Yes. Tuko pamoja. Nimesema nuru ni haki. Kanisa inatembea na haki, na matendo ya haki yanaonekana. Matendo ya haki sio kufichana. Matendo ya haki ni upendo. Matendo ya haki ni utu wema. Matendo ya haki ni uaminifu. Kanisa lazima tutembee na upendo. Kanisa lazima tutembee na uaminifu. Tukiwa ndani ya wokovu, lazima tuache matendo yetu mabaya. Lazima tuache ugomvi. Lazima tuache maneno maneno na tufuate huyu Yesu ambaye anasema ndani yake kuna uzima wa milele. Sitaogopa mambo ya dunia, bali nafuata Yesu ambaye ndani yake kuna uzima. Lakini dunia sasa hii sijui tunafuata nini. Bwana Yesu asifiwe. Muti wa uzima, muti ambao unaokoa, muti ambao unalinda, muti ambao unakupatia new positioning, muti ambao unakupatia structure mpya, muti ambao unakupatia ajira mpya. Huo muti wa uzima ambaye ni Yesu wa Nazareti hajawahi acha yoyote. Kulia usilie, kuna Yesu ambaye usiku na mchana iko hapo anasubiri tu ukanene ili kwamba akujibu. Jambo la mwisho, Biblia inasema ya kwamba na hiyo nuru ikaangazia gizani, wala giza haikuweza nuru. Giza kwa tafsiri ya Kiebrania iko na tafsiri mingi: mateso, kifo, uharibifu, huzuni, ubaya. Mateso, kifo, huzuni, uharibifu. Dunia inajaa na huzuni, dunia inajaa na vifo, dunia inajaa na uharibifu, dunia inajaa na ubaya.
Yesu anasema ya kwamba ukiniamini mimi nitakupatia nuru juu ya dunia. Ingawaje dunia iko na mateso, ukiwa na mimi kama utapata mateso, kwa maana wao utakuwa nuru ya ulimwengu, na popote utapita kifo itakupata, kifo ya dunia itakupata, mateso ya dunia itakupata, ubaya wa dunia itakupata, yote mabaya itakupata, kwa sababu umebeba nuru ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, usingeangalia mambo ya dunia. Dunia itakubeba mahali. Dunia si kitu. Kwa maana Biblia inasema halaniwe mtu ambaye anamtegemea mwanadamu. Unaweza tegemea dunia hii, dunia inakuangusha. Unaweza tegemea ndugu zako, ndugu zako wanakuangusha. Bali Kristo anasema siku ya leo tufate mti wa uzima, mti ambao unatupatia nuru, mti ambao unatupatia uzima, mti ambao unatupatia mwelekeo, ili tutembee kwa direction ambayo ni nzuri. Ambia jirani yako unatembea kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Bila Yesu hakuna nuru. Bila Yesu hakuna mwanga. Dunia inafananishwa na giza, giza ambayo inajaa magonjwa, giza ambayo inajaa mateso, giza ambayo inajaa watu kuonea wengine. Lakini tukiwa ndani ya Kristo, Ukristo ataleta mwanga, na hii mwanga atatusaidia kutembea, na hii mwanga itatupatia njia, na hii mwanga itatupatia maono, na hii mwanga itatuotesha ndoto, ili kwamba tutembee katika njia ambayo ni sawa. Sema amen. Acha nipige break hapa, nimesema ni mahubiri. Nimemaliza. Nimemaliza. Najua umesikia neno la Mungu ndugu mpendwa. Neno hili hautaisikianga. Hii neno kisi ulihubiriwa hapa na sisi nilihubiri, hakuna mwingine atahubirianga kama hivi. Ni mimi peke yangu. Na ndio maana kuko neema ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Evangelist Rene, unaweza kuhubiri si nihubiri? Na mimi siwezi kuhubiri, si evangelist atahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kuna neema yake. Dakika moja moja. Kama uko hapa haujawahi pokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwa dakika moja pita hapa mbele, ukiri Kristo na mpokee Kristo leo, uanze sawa na yeye. Papa, niangalie dakika moja ikipita mimi naruka. Niangalie hapo time. Bwana Yesu asifiwe. Hii neema ni ya upekee. Tuko ndani ya wokovu. Tunatarajia watu waelewe wokovu ni nini. Tunatarajia watu tutembee ndani ya wokovu ili kwamba tupate mwelekeo ambao ni mzuri. Na si vizuri tusonge mbele, tuwe na ubiri kubarikiwa, tuwe na ubiri masuala ya Roho Mtakatifu. Kumbe kuna watu baadhi yetu wako nyuma yetu hawajaamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana za kuambia utabarikiwa na hiyo baraka itakuingilia kwa sababu haujapokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuambia Mungu atakufanyia surprises. Hiyo surprise hautaiona kwa maana Bwana hayakuwa ndani ya maisha yako. Hatua ya pili, ukiangalia maisha yako unaona kuna pahali ambapo nimekosea Mungu. Na kama unataka kumrejea Mungu ili tena uanze tena pamoja na yeye, ninakusichukua hatua hii ukuje mbele ili kwamba watumishi wetu watuongoze. Kama uko hapa na unajisikia moyo wako inakusuta, semezana na moyo wako, unasema hapa siko sawa. Na huo ndio Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Nao ndio Ukristo. Tafsiri ya kutubu ni kubadilika. Tafsiri ya maungamo ni kuacha jambo lile ulikuwa unafanya. Ukitaka kurudilia Mungu, Sikia moyo wako na Kristo, kwa maana hii wakati ni ya upekee. Semezana na moyo wako kabla hatujamaliza mahali hapa. Inamisha tu kichwa chako, inamisha kichwa chako na ufunge macho, semezana tu na moyo wako. Funga macho, semezana na moyo wako. Ambia tu Bwana kusaidie, kwa maana peke yako hautaweza. Peke yako hautaweza. Peke yako hautaweza. Majaribu ni mingi, mitego ni mengi. Ambia tu Bwana semezane na moyo wako. Ambia tu Bwana semezane na moyo wako. Mitego ni mengi, mitego ni mengi, mitego ni mengi. Majaribu ni mengi, mapepo ni mengi. Na aswa mambo haya yote yanatusumbua. Mambo haya yote yanakuja ndani yetu. Mambo haya yote yanatubeba. Mambo haya yote yanatusumbua. Jehova, tuko mbele zako. We give you thanks, mighty name of Jesus. Tuliabudu jina lako, mfalme wa amani. Wewe ni Mungu ambaye unatosha. Baba, tunaachilia bendera yako mahali hapa. Bendera ikaonekane tena ndani ya watoto wako. Bendera ikapeperuke. Onekania kila mmoja aliye hapa. Baba, utusaidie ili kwamba tutembee pamoja na nuru. Nuru ituangazie daima katika maisha yetu. Asante kwa maana wewe unatosha. Asante kwa maana wewe unastahili. Asante kwa maana wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu tukiomba na tunaamini. Amen.